Leo nataka kuongea kuhusu mambo ambayo unafaa kuyakumbuka wakati uko kwa shida. Mambo ambayo unafaa kuyakumbuka wakati uko katika shida. Na kwa sababu ya wakati, wacha nianze na ya kwanza. Jambo la kwanza unafaa kukumbuka wakati uko kwa shida ni ya kwamba Mungu anakupenda. God loves you. Hebu nikusomee huu mstari, Zephaniah 3 verse 17. The Lord your God is in your midst, the mighty one who will save. He will rejoice over you with gladness. He will quiet you with his love. He will rejoice over you with singing. That is Zephaniah 3 verse 17. Wacha niseme hivi. Ni rahisi kuamini ya kwamba Mungu anakupenda wakati mambo ni mazuri. Ni rahisi kukumbuka about God's love when things are good. Wakati biashara inaenda vizuri, uko na pesa, watoto wako sawa, ni rahisi kukumbuka. Hata unasikia mtu akisema, hey, na mimi Mungu ananipenda. Lakini wacha shida ziinuke, wacha vita zikuje, wacha giza ingie. Sasa hapo usipojikumbusha, ya lazima ujikumbushe ya kwamba Mungu anakupenda, ni rahisi sana kusahau. Praise the name of the Lord. Wakati uko kwa changamoto, ni rahisi sana kusahau ya kwamba Mungu anakupenda. Biblia inasema ya kwamba Zephaniah 3:17 that he will quiet you with his love. Atakutuliza kwa upendo wake. Kile kinafanya tuwe katika shida na bado ukituangalia tunakaa sawa ni kwa sababu tunatulizwa na upendo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Ukitegemea watu wakutulize wakati uko kwa vita na shida, you'll be discouraged. Kwa sababu mwanadamu nature yetu ni kuondokea mtu wakati mambo ni mabaya na tunarudi wakati ni mazuri. Praise the name of the Lord. Sasa usipojicomfort, usipoacha upendo wa Mungu kutulize in your challenges, the love of God comforts. The love of God brings rest. Yaani mambo yako tu venye yanataka. Najua kuna wakati katika maisha mambo yanafanyika venye yanataka. Nothing is making sense. Kitu kinaaguka after the other. Jambo linaharibika after the other. Lakini wale wanatulizwa na upendo wa Mungu, hata ukiwaangalia from outside huwezi jua, wametulia tu. Praise the name of the Lord. They can afford a smile. They rest in the love of God. Praise the name of the Lord. Niko hapa kukuambia, despite what you are going through, God still loves you. Upendo wake ni wa milele. Upendo wake ni unconditional. Na yeye hataacha kukupenda kwa sababu unapitia magumu. Praise the name of the Lord. Unajua kuna watu wanatupenda kwa sababu mambo yetu ni mazuri. Na anakupenda na unaona kabisa huyo mtu ananipenda. Wacha vita ziinuke. Sijui upendo unaenda wapi. Praise the name of the Lord. Hata wengine unawapigia simu hawatachukua. Juu anajua huyu hakuna kitu mzuri anaweza kuwa anataka kuniambia. Praise the name of the Lord. But we have a God who loves us unconditionally. Comfort yourself in God's love.
Jitulize katika upendo wa Mungu na utashinda changamoto zako, utashinda vita zako, utakuwa zaidi ya mshindi. Jambo la pili ambalo unafaa kujikumbusha wakati uko katika shida is that God is with you. Unafaa kujikumbusha ya kwamba Mungu ako pamoja na mimi. Isaiah 42, 43 verses 2. Isaiah 43 verses 2. Biblia inasema, when you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be consumed. The flames will not set you ablaze. Mungu anaambia wana wa Israeli, wakati mtapitia katika moto, katika maji mingi, nitakuwa pamoja nanyi. Wacheni niwaambie wapendwa, ni vizuri kujikumbusha that God is with you. Praise the name of the Lord. Kama vile nilianza kwa kusema, tukipata shida, the first thing people do ni kujitoa. Na hiyo ni nature ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Usichukie watu, usiwachukue personally. Ni nature ya mwanadamu. Mahali kuna mabaya, mahali kuna shida, mahali kuna changamoto, tunaondoka. Praise the name of the Lord. It is good to remind yourself hata kama watu wanaondoka, Mungu ako pamoja na mimi. Praise the name of the Lord. Ukisoma Judges 6 verses 12, malaika anakuja anaambia Gideon, the Lord is with you, mighty man of war. Gideon anamuuliza, kama Mungu ako pamoja nasi, basi kwa nini haya yanatufanyikia? Matendo yake iko wapi ile tulisikia? Gideon anaambia malaika, Bwana ametuacha na akatupatiana kwa mikono ya adui. Praise the name of the Lord. In the times of challenges, in the times of battles, in the times of hardships, ni ngumu sana kuona Mungu ako pamoja na wewe. In fact, the enemy wants you to believe that the reason you are in those challenges ni kwa sababu Mungu amekuacha. Praise the name of the Lord. Remind yourself that God is still with you. Bwana Yesu asifiwe. One of the prophecies ambazo ziko katika Isaiah 7 verses 14, Isaiah 7:14, kuna unabii na ambao ndio umekuwa quoted in Matthew 1:23, ambao ulikuwa umesema ya kwamba a virgin shall conceive and give birth to a son, and his name shall be Emmanuel. Jina ya Yesu prophetically ilikuwa moja ya majina yake ilikuwa Emmanuel. Na Emmanuel inamaanisha God with us, the God who is present. Na ni vizuri unajikumbusha, hata kama niko kwa moto, he is still Emmanuel, God with us. Praise the name of the Lord. Yeye bado ni Mungu pamoja na sisi, hajatuacha. Tukiwa katika moto ako na sisi. Praise the name of the Lord. Wakati unaenda kuelekeana na maadui zako, kwa sababu yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja na wewe, anaongeza sauti za miguu yetu. Maadui wanasikia migurumo, kama ni farasi wanakuja, wanatutorokea. Praise the name of the Lord. Wakati tunapita in the wilderness kama wana wa Israeli, mahali joto ni kali, kwa sababu yeye ni Emmanuel, ni Mungu aliye nasi, anafanyika wingu. Wengine wakiumizwa na jua, we enjoy the shade because he is with us.
Praise the name of the Lord. Wakati tumewekwa katika moto, because he is Emmanuel, God with us, anafanyika the fourth man. Bwana asifiwe. The reason why we are never consumed sio kwa sababu hatujapitia moto. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu amekuwa Emmanuel, amekuwa the fourth man katika moto wetu. Adui angetaka tuamini wakati tuko kwa shida, wakati tuko kwa moto, ya kwamba Mungu ametuacha. Lakini hebu tujiulize hivi, niko kwa moto na umeakishwa mara saba, na adui anataka niamini ya kwamba Mungu ameniacha. Sasa swali ni, kama Mungu hayuko pamoja na mimi, kwa nini siteketei? Praise the name of the Lord. Hii ni swali unafaa kujiuliza wakati uko kwa shida. Unajiuliza, adui ananiambia Mungu ameniacha, hii mishale yote imeelekezwa kwangu, kwa nini sijaisha? There can be only one reason why we are still alive. Praise the name of the Lord. Kuna sababu moja tu yenye imefanya tuwe hai siku ya leo, yenye imefanya tuwe bado tumesimama despite everything we have gone through, ni kwa sababu Mungu amekuwa nasi. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zinaweza kuwa a sign that God is with you kabisa. Otherwise, how else do you make it? Sijui kama ushawahi ongea na mtu na anakusikiza, anakuuliza, na by the way, how did you make it? How are you still studying? Ni kwa sababu Mungu amekuwa Emmanuel. He has been a present God. Ithuĩ tũingĩraga maũndũ-inĩ maninaga arĩa angĩ, no tũkaumĩra tũrũgamĩte. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũingĩraga mwaki-inĩ na tũkauma tũrĩ agima. And let me say this. Kuna a lot of dangers, a lot of challenges in the world today. Mashule kuna shida, barabara kuna shida, lakini kwa sababu Mungu ni Emmanuel upande wetu, ithuĩ tũriumagaraga na tũgacoka na thayũ. Praise the name of the Lord. Ciana citũ igũthoma na irĩkie macukuru na cione mawĩra. Praise the name of the Lord. Sisi hatutaogopa. Unajua unaweza angalia news sometimes ujiulize, hey, na ciana citũ igũkũrĩra kũ rĩu? Watoto wetu watasomea wapi? Lakini sisi tuna Mungu. Praise the name of the Lord. Anayefanya watu waingie kwa moto na wanatoka wakiwa salama. Anayefanya watu waingie mahali kuna shida na wanatokea wakiwa salama. Economy iharibike, sisi tutakula na tutakunywa kwa sababu Mungu ni Emmanuel. He is with us. Praise the name of the Lord. Ati Mungu hayuko pamoja na wewe na uko kwa moto imewakishwa mara saba. Eh? Isipokuwa ni vile Mungu amekuwa Emmanuel. Lakini wetu tungekuwa choma kitambo. Eh? Zile moto tumepitia tungeteketea. Jambo la tatu ambalo unafaa kujikumbusha about God is that God is able. Wakati uko kwa shida, jikumbushe ya kwamba Mungu anaweza. Acha nisome several verses hapa. Jeremiah 32 verses 27 inasema, "Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is anything too hard for me?" Genesis 18:14, "Is anything too hard for the Lord? I will return to you at the appointed time next year, and Sarah will have a son."
Matthew 19:26, Jesus looked at them and said, "With man this is impossible, but with God all things are possible." Ningetaka usikize hapa. Wakati utajipata kwa shida, ni vizuri kujikumbusha that our God is able. Mungu wetu anaweza. Praise the name of the Lord. We believe in a God who can do all things according to his word. Praise the name of the Lord. Faith focuses on the ability of God, not yours. Imani inaegemea katika uwezo wa Mungu, sio uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi majitu yakisimama mbele zetu, tunaangalia tunasema hii hatuwezi, hili ni gumu. Lakini kile tunasahau ni ya kwamba kwa Mungu wetu it is nothing. Bwana asifiwe. Niko hapa kukuambia shida yako si kitu mbele za Mungu. It may be hard for you but not for God. Yaweza kuwa gumu kwako lakini si kwa Mungu wako. Praise the name of the Lord. Jikumbushe uwezo wa Mungu katika shida zako. Jikumbushe uwezo wake na matendo yake. You know, when you remind yourself of God's ability, faith rises. Ukijikumbusha matendo ya Mungu na uwezo wake, imani yako inainuka. Na imani ikiinuka, mambo lazima yafanyike. Praise the name of the Lord. Ukisoma Daniel 3 verse 17, wakati mfalme alikuwa na anachallenge Shadrach, Meshach na Abednego, aliwauliza hivi, mnaona kama ni Mungu gani anaweza waokoa kutoka kwa mikono yangu? Na adui atakuuliza hiyo swali mara nyingi. Unaona kama Mungu anaweza kabisa kukutoa kwa hii? Unaona kama Mungu kabisa anaweza kukupigania hii vita? Unaona kabisa kama Mungu anaweza kukuponya? Biblia inasema wakamwambia mfalme haya maneno, we know our God is able to deliver us. Praise the name of the Lord. Haya ndiyo maneno unafaa kuambia adui. I know my God, he is able to deliver me. I know my God, najua Mungu wangu ana uwezo wa kunisaidia. Praise the name of the Lord. In fact, kuna wakati mwingine inabidi ukiwa katika shida, anza tu kukumbuka yale Mungu amewahi kukufanyia. Just remind yourself anything God has ever done for you. Ukiweza kukumbuka, imani yako itainuka. Na hivyo ndivyo Daudi alifanya. Anaenda kwa vita, anakuta Goliath anatisha kila mtu kwa ukubwa wake. Kila mtu anaogopa, majeshi wanajificha. Lakini Daudi anaenda kwa mfalme anamwambia, mimi nakumbuka wakati nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu, simba alikuja na nikamuua. Duba alikuja na nikamuua. Akaambia mfalme hivi, Mungu aliyeniokoa kutokana na simba na duba, huyo huyo Mungu ataniokoa kutokana na huyu Mfilisti. Praise the name of the Lord. So the question is, can you remember what God has done for you? Kuna nyakati itabidi ujikumbushe cha nguvu. Praise the name of the Lord.
Kwa sababu shida zinakuangalia hivi, maadui wanakuangalia hivi, ukiangalia kabisa unaona hapa naweza isha. Hao niguo mundu athiraga. Praise the name of the Lord. Hata adui ana whisper kwako, anakuambia, "Hey, sasa umepatikana, hii ni ile siku, hapa hautajitoa." Praise the name of the Lord. Lakini watu wa imani wanamwambia adui, "Mungu aliyeniokoa jana hata leo ataniokoa. Mungu aliyenipigania hata leo atanipigania." Remind yourself of God's ability. Na kuna mengi Mungu amekufanyia. Mi huwa nasema it is even good to note down. Tafuta mahali uandike anything Mungu amewahi fanya katika maisha yako, na ukaona kabisa hii ni muujiza. Iandike mahali, you will need it in the day of trouble. Na ni rahisi sana kusahau mambo Mungu amekufanyia, ni rahisi sana. Wana wa Israeli Mungu aliwafanyia mambo mengi na makubwa, lakini walipofika nyikani wakakosa chakula, ha? Wakakosa maji, wakasahau yote. Wakati wa shida ni rahisi kusahau kile Mungu alifanya. Sisi tunakataa kusahau kwa jina la Yesu. Tutajikumbusha matendo ya Mungu, yale amefanya in our lives is enough evidence kutuonyesha ya kwamba hata kile kiko mbele yetu atatushindania. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo Ngai anakũhe mbeca no akũhe rĩngĩ. Angĩkorwo Ngai anakũrũĩrĩra no akũrũĩrĩre rĩngĩ. Angĩkorwo Ngai anagũtetera no agũtetere rĩngĩ. Kama Mungu amewahi kukutoa level moja akakuinua, anaweza kukuinua zaidi. Jikumbushe uwezo wa Bwana. When you remind yourself of God's ability, imani huinuka. Na imani ikiinuka, ha? Imani ikiinuka, hapo ndipo unasikia kama unaweza fanya kama Samson. Eh? Kama unaweza enda ushike marago ya adui, uing'oe na mizizi, uipeleke kwa milima. Praise the name of the Lord. Imani ikiinuka, hapo ndipo unasikia kama unaweza shika mlima kwa shingo. Eh? Uulize, "What are you, O mountain? Before my God, you will be leveled." Si Mungu ainue imani ndani yako ili uweze kuface the mountains ambazo ziko mbele zako. Our God is able. Jikumbushe Psalm 114 inasema ya kwamba ukisoma verse 3 and 4 inasema ya kwamba Jordan, acha nikusomee huo mstari. Verses 3 and 4. The sea looked and fled. Jordan turned back. The mountains skipped like lambs. The hills like lambs. Ha? Ati bahari la Shamu liliona Mungu likatoroka. Iria Itune rĩonire Ngai rĩkĩũra. Jordan iliona Mungu ikarudi nyuma. Milima ilianza kurukaruka. Ndipo mwandishi anasema, this is our God. Ha? Ambayo Ephesians 3:20 inasema he is able to do exceedingly abundantly beyond what we pray or imagine. Si ujikumbushe uwezo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Jikumbushe uwezo wa Mungu na utaweza kushinda ile hali iko mbele zako. Jambo la nne, na hapo ndipo nitamalizia leo. Jambo la nne ambalo unafaa kujikumbusha ni ya kwamba God is faithful. God is faithful.
Ukiwa kwa shida, jikumbushe ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Jikumbushe uaminifu wa Mungu. God is always faithful. Na Mungu hatakosa kuamini. Wacha nikusomee Hebrews 11:11 ambayo ni verse tunaijua. And by faith even Sarah, who was past childbearing age, was enabled to conceive because she considered him faithful who made the promise. Hebu sikia hii. Biblia inasema hata kama Sara alikuwa amepitisha umri wa kupata watoto, aliwezeshwa kuzaa kwa sababu Biblia inasema she considered him faithful who had made the promise. Hebu sikiza hapa. Yaani mtu hana mtoto, Mungu anamuahidi mtoto, miaka inaendelea, inafika 45, inaendelea inafika 90, lakini Biblia inasema despite all that she considered him faithful who made the promise. Yani thĩinĩ wa thĩna wake no augaga Ngai nĩ mwĩhokeku, ũrĩa waugire nĩ mwĩhokeku no akahingia. Praise the name of the Lord. Niko hapa kukuambia Mungu ni mwaminifu. Haijalishi unapitia nini, haijalishi uko katika giza ya aina gani, haijalishi kama uko na madeni, haijalishi madaktari wanasema nini, Mungu wetu ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Unajua wakati mwingine ni vizuri in the midst of your challenges, yeah? Unaanza kumsifu Mungu kama Paul na Silas, unaanza kumwambia wewe ni mwaminifu na forever you are faithful. Unaanza kuimba nyimbo za uaminifu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Because despite your challenge, God will forever be faithful. Praise the name of the Lord. Niko hapa kukuambia hivi. Abraham na Sara walishikilia ahadi ya Mungu katikati ya magumu. Walishikilia hiyo ahadi wakisema, aliyesema ni mwaminifu, aliyeahidi ni mwaminifu. Hali zinawauliza, hai, inaweza fanyika aje? Ha? Umepita 45, utapata mtoto aje? Wanashikilia ahadi, wanasema hata kama inakaa impossible, Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Umegoja for how long? Leo umepitisha 45 kama Sara. Consider him faithful who made the promise. Hebu nikwambie hivi, kama Mungu alikupatia ahadi, kama Mungu alikupatia neno, kama Mungu alisema kitu juu ya maisha yako, believe me, he is faithful, ataitimiza. Mungu alipea Joseph ahadi ya kwamba atafanyika mkuu. Wakati Joseph aliwekwa kwa shimo, God was still faithful to his promise. Praise the name of the Lord. Wakati aliwekwa kwa gereza, Mungu bado alikuwa mwaminifu kwa ahadi yake. Niko hapa kukuambia God is still faithful. Praise the name of the Lord. Unajua wakati mwingine unashindwa. Yaani Mungu aliniahidi nitakuwa mkubwa, nitainamiwa na ndugu zangu, na ndio hawa wameni despise to this extent, wananiweka kwa shimo, wananiuza as a slave.
Yani manjagĩire bata to an extent maranyendia ta slave, na Ngai augĩte nĩ makanyinamĩrĩra. But I'm here to say to you, God is still faithful. He is faithful to his word. He is faithful to his promises. Mabiũ rĩa mũico no mamũinamĩrĩire ũrĩa Ngai augĩte. Praise the name of the Lord. Niko hapa kukuambia no ũgatuĩka, no ũkagĩa, no ũgakinya kĩrĩa Ngai augĩte. Praise the name of the Lord. Unajua wakati mwingine nashangaa na uaminifu wa Mungu. Yaani Mungu anaangalia vile ndugu zake wanafanya, vile wanamchukia, ha? But God in his faithfulness anajua kĩmũbango kĩu mwabanga gĩa kũmũnina thĩinĩ wa wĩhokeku wakwa ngũkĩgarũrania kĩhingie gĩtũmi kĩrĩa ndenda. Do you know our God is not limited? Mahũthagĩra nginya thũ. Praise the name of the Lord. Anatumia mpaka maadui without their consent. Mimi hushangaa na hadithi ya Yesu vile alisulubiwa na akakufa ili atuokoe. So Biblia inasema ya kwamba siku moja shetani akamuingia Judas, naye Judas akauza Yesu, na Yesu akakamatwa akauawa kama vile Mungu alikuwa amekusudia. Yaani mpaka mapenzi, mipango ya adui, Mungu katika uaminifu wake anaigizana na yake, inafanya kazi kwa wema. Praise the name of the Lord. I declare because of God's faithfulness, even what the enemy is doing in your life will end up working for your good. Praise the name of the Lord. Mbara icio maragũkĩrĩra cigatũma Ngai agacihũthĩra citũme ũtuĩke kĩrĩa augĩte. Praise the name of the Lord. Our God is faithful. Our God is faithful. Despite what is happening, God is still faithful. Praise the name of the Lord. Katika shida yako, katika vita yako, jikumbushe kuhusu uaminifu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Tuko hapa kusema our God is faithful. Romans 8 verses 28 inasema ya kwamba God causes all things to work together for good. Ha? Kwa sababu ya uaminifu wa Mungu ndakuhoera kiugo kiu undu wothe ũrekĩka mũtũrĩre-inĩ waku, mwega kana mũũru, ũrutithanie wĩra kwa wega ũtuĩke kĩrĩa Ngai augĩte. Praise the name of the Lord. Our God is faithful.